Vikwazo ni vingi hapa duniani, lakini kwa nini uruhusu viwe ni vikwazo kwenye maisha yako? Watu wengi hapa kwenye maisha wamejikuta kwamba vikwazo vya duniani vimekuwa ni vikwazo vya maisha yao. Kuna watu ambao wamegeuka ni vikwazo na umewaleta kwenye maisha yako. Kuna mazingira yamegeuka ni vikwazo, umeyaleta kwenye maisha yako. Kuna watu kwenye maisha umekuwa ni vikwazo na umewaruhusu kwenye maisha yako. Leo ukianza kukubali kukuwa ni mtu ambaye unaathirika na vikwazo, hakuna sehemu kokote utakakofika. Chochote kinachokuja kuzuia usikiruhusu kiwe ni sehemu ya mashaka kwenye maisha yako. Leo unapoanza kutangaza baraka, neema, ushindi, kibali, kufanikiwa, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu, nakupa uhakika kila kikwazo kitaanza kugeuka, kila minyororo inaanza kukatika, vizuizi vinaanza kuondoka na nyota yako inaanza kung'ara. Maisha yako, kumbuka wewe hujaumbika kuwa ni sanamu. Maisha yako hapa duniani hujaumbika kuwa kama kivuli. Maisha yako hapa duniani hujaumbika kupita bila kuacha alama hapa duniani. Lazima kila unapotembea jitahidi kuwa tembo, kwamba kila unapokanyaga acha alama. Maisha hapa duniani, kumbuka una muda mchache wa kuishi. Sasa ukiishi maisha ya chini bila kupiga hatua, bila kujituma, bila kupambana, mwisho wa mwisho utaishi tu, hata hakuna chochote utakachokiacha hapa duniani. Unapokubali kuishi maisha ya kawaida eti kwa sababu hali yako hairuhusu, maisha yako, watu waliofika mbali wakafanikiwa waliweza kupambana vile vile, hata kama ni kwa uchache, lakini baadaye walikuja kuwa nyota na watu waliofanikiwa sana hapa duniani. Usikubali kuwa na mwanzo mchache, usikubali kuwa na mwanzo mdogo, usikubali kuanzia pale pale ulipo. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kubadili historia ya maisha yako. Leo kila chochote kilichokuzuia kitaanza kufungua milango kwa ajili yako, na Mungu anaenda kufanikisha, anaenda kubariki, anaenda kufanya nyota, anaenda kufanya mtu mkuu na ambaye atafanikiwa sana hapa duniani. Ni kweli umechoka, ni kweli umekata tamaa, ni kweli unajiona mnyonge, lakini leo mwambie Mungu, sitaki kuchoka tena, sitaki kuumia tena, sitaki kukata tamaa tena. Unapotamka hayo maneno kwa ujasiri bila hofu, Mungu anafungua milango na kuvunja minyororo yote ambayo ilikuwa imekuzuia. Maisha yako, usikubali kuwa mtu wa kawaida. Umezaliwa kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Leo lazima ung'are kama dhahabu maisha yako yote. Usikubali kuzimika, pambana kuwa nyota mpaka maisha yako yote. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.